Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi leo ikiwa ni Februari 14 mwaka 2025. Tumekuwa tukijifunza katika kitabu hiki cha Mwinue Yesu Juu. Leo napo tutaendelea tukiangazia mada inayosema uumbaji unatoa ushahidi kwa ajili ya imani. Hebu tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa sababu ya upendo na fadhili zako za pekee. Asante kwa sababu unatujali na kutulinda. Asante kwa sababu hata dhambi zetu umeziosha kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Watoto wako wa kiume na wa kike tunayo mahitaji mbalimbali tuliyoyaleta miguuni pako. Sote kwa pamoja tunaamini wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Hivyo basi tunapoomba asubuhi ya leo, wewe naye ukasikia haja zetu, ukatutendee sawa na mapenzi yako. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Enda nasi tunapojifunza neno lako katika jina la Yesu. Amina. Uumbaji unatoa ushahidi kwa ajili ya imani. Kumbukumbu la Torati sura 29:29 inasema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Neno la Mungu linaletwa kama taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu. Wale wanaoweka neno lake nyuma yao na kutafuta kwa falsafa kipofu kufuatilia siri za ajabu za Yehova watajikwaa gizani. Mwongozo umekabidhiwa kwa wanadamu ambao kwa huo wanaweza kumfuata Yehova na kazi yake kadiri itakavyokuwa kwa ajili ya manufaa yao. Katika kutupatia historia ya gharika, uvuvio umeelezea mafumbo ya ajabu kiasi kwamba kamwe jiolojia bila uvuvio isingeweza. Imekuwa kazi maalumu ya Shetani kuongoza watu walioanguka dhambini kuasi dhidi ya serikali ya Mungu. Naye amefanikiwa sana katika jitihada zake. Amejaribu kutia giza sheria ya Mungu ambayo kwa yenyewe huwa iko wazi sana. Amedhihirisha chuki ya pekee dhidi ya kanuni ya 4 ya amri za Mungu, kwa sababu hiyo inamwelezea Mungu aliye hai, muumba wa mbingu na nchi. Kanuni zilizo wazi kabisa za Yehova zinageuzwa ili kupokea hekaya za kikafiri. Mwanadamu ataachwa bila udhuru. Mungu ametoa uthibitisho wa kutosha ambao katika huo umewekwa msingi wa imani kama mtu atataka kuamini. Katika siku za mwisho, dunia itakaribia kukosa kabisa imani ya kweli. Kwa kisingizio kidogo tu, neno la Mungu litachukuliwa kuwa halitegemewi. Wakati ambapo mawazo ya kibinadamu yatapokelewa licha ya kuwa yanapingana na ukweli wa wazi wa maandiko. Watu watajaribu kuelezea kazi ya uumbaji kwa sababu za kiasili ambayo Mungu hajawahi kuifunua. Lakini sayansi ya kibinadamu haiwezi kuchunguza siri za Mungu wa mbinguni na kuelezea kazi za ajabu za uumbaji ambazo zilikuwa muujiza wa nguvu na ukuu wake, kama vile isivyoweza kuonesha jinsi Mungu alivyokuja kuwepo. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Njia za Mungu sio njia zetu, wala mawazo yake sio kama mawazo yetu. Kamwe sayansi ya kibinadamu haitaweza kutoa taarifa ya kina ya matendo yake ya ajabu. Mungu alikusudia hivyo kwamba wanaume, wanyama na miti vilivyokuwa vikubwa mara nyingi sana zaidi ya vile vilivyopo duniani leo, pamoja na vitu vingine, vizikwe ardhini wakati wa gharika, na hapo pawe na ushuhuda uliohifadhiwa kwa ajili ya mwanadamu kwamba wakazi wa ulimwengu wa kale uliangamizwa na gharika. Mungu alikusudia kwamba ugunduzi wa vitu hivi katika nchi uimarishe imani ya watu katika historia iliyovuviwa. Lakini watu wakiwa na hoja zao zisizofaa wanatumia vibaya vitu hivi ambavyo Mungu alikusudia viwaongoze kumtukuza yeye. Spiritual Gifts, gombo la 3, ukurasa wa 94 hadi 96. Hii ni Februari 14, mada ikisema uumbaji unatoa ushahidi kwa ajili ya imani. Na kwa nukta hiyo ndio tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.